Basi imefika mida ya saa 10 karudi. Karudi kaingia ndani kwake kimya, hajakaa pale sitting room. Kaingia chumbani kwake kakaa kimya, dada karudi. Dada alivyorudi kaingia chumbani kwake, umetoka umekaa pale sebuleni, sasa mimi niko kwa ndani nasikilizia kwamba atamwambia au amwambie. Lakini kwa kweli siku ile hakumwambia siku ile. Hajamwambia la nimepiga stori zao, umefanya mambo yao kama wanavyofanya sikufichi. Na mimi ni binadamu, miezi 6 mtu kukaa tu hivi usitamani vile vitu sio kweli. Miezi 6 nimekaa mle ndani kama kukula kisasa. Mimi sitamani jamani, mambo yale, mara umebebana, mara umepigana mabusu, mara ukimwangalia dada yangu kavaa kinguo chepesi, ukimwangalia shemeji tena na kipensi na kifua hichi hapa. Unaambiwa ni kama six pack sijui. Ah, mwenzangu babu, mimi mwenyewe nikatamani. Nikatamani hicho kitu. Basi nikamwacha siku ya kwanza sikumsemesha, ya pili sikumsemesha, labda alijua, labda sijui nishaacha. Siku ya tatu nikaamua maji nimeyavulia nguo, acha niyaoge. Siku hiyo kaja shemeji, karudi, kajua tayari nishasausi siku 3 zile sijamsumbua. Karudi, shemeji, chakula vipi? Nikamwambia chakula kipo, nikampakulia chakula. Nilipomaliza mimi kama kaida yangu nikaenda ndani. Ile ndio mila yangu ya kuoga unaambiwa. Nikaenda ndani, nikaenda kavua nguo mimi huyo, nikaenda kuoga. Naona siku ile na shemeji amesema acha tu na yeye nimpe, sikuelewa. Nilivyorudi pale amekaa kwenye kochi pale anaangalia movie, amevaa kiboksa chake, nami nikatoka na kanga. Nilipotoka kuna mtandio wangu wa dera. Nilipofika pale kwenye kochi mimi nikamrusha huko na kanga nikarusha kule, sijajali cha shemeji, sijajali sitting room, sijajali cha nini wala nini. Nikarusha kule nikamlalia pale, tulikuwa tu hivyo tena tunapigana mabusu, mambo si unajua tayari, yani pale kama tushakubaliana.
Ndio.
Ah, tukafanya mambo yetu. Huwezi kuamini baba. Ndio tumemaliza pale, nichukue mtandio na yule baba apandishe pensi, mke wake huyu kaingia. Unaitika unanisikia? Unaitika unanisikia unanielewa? Dada kaingia huyu hapa. Baba si nikwambie kipare si kisambaa. Baba nilikoa. Hivi ushaona mtu amemwagiwa maji? Kimya, shemeji yangu nakwambia ndio we. Nguo ndio hii hapa napandisha. Mimi ndo kanga ile pale nachukua. Dada yangu ndo yule pale kaingia. Yule dada hajaongea, akashindwa kuongea yule dada. Kabaki tu kashangaa mwishoni chini.
Kazima.
Kazima, we utaacha kuzima mchezo mdogo wako. Kazima pale mlangoni. Gumu na mipochi mle. Kamwaga na mavitu alikuwa amebeba. Nakwambia pale ndo shemeji akaniambia tuchukue, tukamuingiza ndani. Tukaanza kumpepea. Pepea baba, chukua maji ya baridi mwagia. Akainuka, unajua kainuka bado ana wenge. Anauliza nimeona kitu au nilikuwa naota? Pale hamna kujibu. Shemeji ajibu, mimi sijibu. Nguvu za kujibu hatuna. Jamani, anamuuliza mume wake, bebi, nimeona kitu au naota? Jamani, niamsheni, nipigeni kibao niamke. Mimi tena nimesimama pale na ule ule mtandio nimeufunga hivi, nimesimama hivi. Shemeji na kipensi chake pale kakaa kwenye kochi, dada kakaa kwenye kochi. Mimi niko sasa, sikia dada nikuambie ile, sikia dada nikuambie cho kibao chake. Nilipewa kile kibao cha nguvu, lakini niliona sio kibao kwa sababu ni aibu. Yaani kama vile nilikuwa nina shetani amenishika sasa kwa muda ule ndo kanitoka. Aibu, unajua aibu. Mimi dada yangu alichoamua pale hakutaka mambo mengi, hakutaka kuongea na wewe shemeji mwenyewe, kwanza kaona mnanichanganya, mnanivuruga, kaingia ndani kwake chumbani. Hajataka mambo mengi. Kakaa huko kama dakika 15 kaja. Kaja na 150,000, mdogo wangu chukua hii hela. Ondoka, ninachoomba. Kama unaenda kwa mume wako nenda. Kama unaenda kijijini nenda. Mimi sitaki kufanya nini? Kukuona hapa. Na ninavyokuambia ni dakika 2 nakupa za kuchukua nguo. Kama hizo dakika 2 hazitofaa kuchukua nguo utaziacha. Ah, mimi nikaona sawa, nishapewa hela tena. Mimi nikaona hela mbona nyingi tu ile. Mimi nikaingia ndani nikachukua nguo zangu na nyingine nilisahau. Nikachukua nguo, mimi nikatoka. Natoka nakuta shemeji naye ana mifuko yake. Maana bora hata mimi nilikuwa na begi. Shemeji ana mifuko. Sasa mimi mwanzo kwa akili yangu na mambo yangu yote yale nilikuwa ninafanya pale, nilikuwa ninajua shemeji pale ni kwake, nyumba yake. Nilikuwa shemeji vile vitu pale vyake, ina maana dada yangu mimi kaolewa kama mimi nilivyokuwa nimeolewa. Maana mimi nimeolewa sina bakuli wala kijiko. Nikaona kama mimi nilivyoolewa. Kumbe ile nyumba ya dada yangu, vitu mle ndani vya dada yangu. Shemeji ni shemeji kama unavyoambia shemeji kama shemeji, kilichombeba ndoa. Nimekuta shemeji ana mifuko yake miwili ya makufuli, unaijua? Miwili mikubwa imejaa. Na yeye kapewa kibunda chake yule sura 300,000, kaambiwa haya ongozana na mke wako. Nimesha kuruhusu, huyo ni mke wako. Wewe nenda naye, ondokeni, sitaki kuwaona hapa kwangu.
Mimi nabaki nashangaa, namuuza mwenzangu vipi? Mbona wewe baadaye umfukuza dada unafukuzwa wewe? Naye nyamaza. Wewe ni shetani wewe. Nikamwambia shetani na wewe ulitaka leo. Tukaanza kubishana basi. Kubishana dadangu akasema nyie mnijui. Kaenda kuchemsha maji huko, mimi nikaona lo, cha kuungua kitu gani mimi huyo nikatoka. Basi na mimi namuita naomba tuondoke. Mwenzangu kabaki. Tuondoke, mwenzangu kabaki anapiga magoti anaomba msamaha. Mimi nikaona cha kumwagiwa maji nini? Mimi nikanyanyua miguu mimi huyo nikaondoka. Niulize sasa nataka niende kijijini.
Yes.
Maana mume nimempigia simu akaniambia we uko umelala na shemeji yako unaona kwangu ndio uje. Mimi sikutaki. Si uolewe na wewe shemeji yako. Wewe si nilikwambia wewe ni malaya wewe mwanamke. Nakwambia nimechambwa mimi nikaona shida ya nini? Unajua pale mimi nimeona kama nilikuwa na shetani. Yaani vitu vyote naona sawa. Mimi nikapiga simu nyumbani, mama mimi nakuja, mama yangu akaniambia la. Uje wapi? Umetembea na shemeji yako kwa mume wako unaingiza wanaume ndani. Uje kwangu unataka umchukue na baba yako? Sikutaki. Yaani kwanza sitaki hata nikuone. Yaani ishia huko huko. Sijui umenielewa?
Yes.
Niulize hapo mimi naenda wapi? Sina pa kwenda, nimebaki sasa hivi nina mashoga, leo nalala kwa shoga huyu, kesho nalala kwa shoga yule, kesho kutwa hivyo nimepata hela naenda kulala guest, nikiamua usiku na msha zangu naenda kudanga huko napata mwanaume ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo sina pa kulala, sina pa kukaa, nguo leo ipo hapa, kesho iko kule. Ndio nilivyobaki kakaangu kwa sasa hivi.
Pole.